Akiwa tena mbele ya seneti kujibu maswali kutoka kwa maseneta, Waziri Kithure Kindiki wa usalama wa ndani alihitajika kuelezea hatua ilizopiga serikali katika kujaza nafasi zilizo wazi za machifu na manaibu wao katika maeneo mbalimbali nchini.
The reason why there has been some delay in quite a number of positions being filled is because of last year's general election, which interfered with the procedures and processes which should have taken place last year. But we are going to correct that position this year.
Hapa Waziri Kindiki alidokeza shughuli hiyo itashughulikiwa katika siku 90 zijazo, huku akisema muda huo unatokana na utaratibu unaozingatiwa.
The offices of chiefs and other administrators are sensitive offices, and normally we require a security report to come and be triangulated with the results of the interviews. But in 90 days, in all locations and sublocations where interviews have taken place, the appointments will have been done and the chiefs or assistant chiefs, as the case may be, will be in office.
Wakati huo huo, Waziri Kindiki ametoa ilani ya uhamisho wa maafisa wa polisi waliotumikia zaidi ya miaka 3 katika kituo kimoja.
Given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred.
Kindiki amesema hatua hiyo inatokana na mwongozo uliotolewa na jopo kazi lililoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga lililokuwa likiangazia mageuzi katika idara ya polisi.
Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. And for those doing sensitive operations, normally we move them after 1 year.
Philip Murutu, runinga ya K24, Nairobi.